Karibu mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV katika kona ya soka la Ulaya. Ungana nami mtangazaji wako na mchambuzi wako Kandanda Dupa Dupa, ikiwa leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Tumebakiza walau siku moja kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tuone mwaka. Basi nitakupa ambazo zimejiri katika kurasa zetu za sajili mbalimbali. Kunako klabu ya Real Madrid, wao wamefanikiwa kuongeza kandarasi na kocha wao mahiri Ancelotti, kocha wa makombe huyu, mpaka mwaka 2026. Ikumbuke kwamba kocha huyu tayari alikuwa akiwindwa na baadhi ya vilabu na baadhi ya timu za taifa ikiwemo timu ya taifa ya Brazil pamoja na timu ya PSG, kadhalika pia na timu ya Manchester United. Hivyo ataendelea kusalia pale mpaka kunako mwaka 2026. Naona Perez amemwamini sana huyu mzee. Kunako klabu ya Tottenham jijini London, wao kupitia kapteni wao Hugo Lloris wanaendelea na habari yao ya mazungumzo na klabu moja kutoka nchini Marekani ili kuweza kufanikisha sajili ya kumtoa kapteni huyu aliyedumu kwa misimu kadhaa katika kikosi cha hawa vijana walevi walioko pale Spurs jijini London. Kunako kona soka la Ulaya leo tunakwenda kuangazia sajili zilizotokea katika msimu wa kisoka mwaka 2022-2023. Itakumbukwa kwamba misimu yote ya kisoka ina majira mawili ya sajili. Kuna majira ya baridi yaani Januari na majira ya joto kwa maana ya Juni. Sasa tutaangazia walioingia na waliotoka katika vilabu vyote vya ligi vinavyoshiriki ligi kuu ya England kwa maana EPL msimu wote huu. Tutaangalia pia thamani zao zilikuwaje. Kwa kwanza tuanze na klabu ya Arsenal. Waliofanikiwa kuingia alikuwa ni golikipa David Raya akitokea Brentford kwa mkopo. Pia Kai Havertz akitokea darajani pale Chelsea aliingia kwa thamani ya euro milioni 65 milioni. Naye Declan Rice akitokea West Ham kwa thamani ya euro milioni 105. Naye Jurrien Timber kutoka pale Ajax aliingia kwa bei ya euro milioni 38. Hawa ni walioingia. Waliotoka wako wengi sana, nitakutajia baadhi yao. Alikuwepo mshambulizi Folarin Balogun, huyu ni Marekani huyu, ametimkia kunako klabu ya Monaco kwa thamani ya euro milioni 34.3. Naye Kieran Tierney, beki ya kushoto ya Arsenal hii, imetimkia Real Sociedad kwa mkopo nchini Hispania. Wakati Martin Turner alikuwa golikipa huyu ametimkia klabu cha Nottingham Forest kwa thamani ya euro milioni 10. Naye Guji Granit Xhaka katimkia Bayer Leverkusen kwa thamani ya euro milioni 21.4. Pablo Mari amekimbilia huko Monza kwa thamani ambayo haijawekwa wazi, wakati wa Austin Trust katimkia Sheffield United kwa euro milioni 5. Naye Nicola Moller katimkia St Gallen kwa thamani isiyowekwa wazi, kadhalika Mazidi Ogungo. Naye mwingine ni Matt Smith anatimkia Wigan kwa bure. Ainsley Maitland-Niles, beki ya kupanda na kushuka, beki namba 2 ya Arsenal ametimkia Lyon kwa usajili wa bure. Na Mario Bandeira ametimkia Colchester kwa sajili ya mkopo. Wakati huo Bill Vigar ametimkia Eastbourne kwa sajili ya mkopo. Naye Marquinhos ametimkia Nantes kwa mkopo. Wakati huo huo Tom Smith kakimbia Colchester kwa thamani ya mkopo. Tukiangazia pia Nuno Tavares naye ametimkia Nottingham Forest kwa mkopo. Wakati huo huo Arturo Okonko, huyu ni Mnigeria golikipa kijana kabisa, katimkia kunako klabu ya Wrexham kwa mkopo. Naye mnamkumbuka Albert Sambi Lokonga, huyu katimkia klabu ya Luton ambayo bado iko ligi kuu Uingereza kwa mkopo. Naye beki la Kiingereza Rob Holding alitimkia Crystal Palace kwa ada isiyowekwa wazi. Kunako klabu ya Aston Villa walioingia, aliingia Pau Torres kutokea Villarreal kwa thamani ya euro milioni 33. Naye Moussa Diaby akitokea Bayer Leverkusen kwa thamani isiyowekwa wazi. Wakati huo Nicolo Zaniolo akitokea Galatasaray kwa mkopo, na wengine hiyo Rico Richards akitokea West Brom kwa usajili wa bure, kadhalika na Youri Tielemans akitokea Leicester City bure. Walioondoka, aliondoka Jaden Philogene alienda Hull City. Cameroon Archer alienda Sheffield United kwa thamani ya milioni 18, wakati Aaron Ramsey alitimkia Burnley kwa sajili isiyowekwa wazi. Ashley Young ametimkia Everton kwa sajili ya bure. Wakati huo huo Louis Bali akitimkia Stoke Sport kwa mkopo.
Wakati huo huo Morgan Sanson ametumikia Nice, Wesley Morris ametokea Stoke, Finn Aziz ametimkia zake Plymouth. Wakati huo Arjan Raikhy ametimkia Leicester City, ambaye anacheza Championship hao bure. Naye Rama Bolgadi ametimkia Bristol Rovers kwa mkopo. Wakati huo huo Chiso Mafoka ametimkia Bradford kwa mkopo. Wakati huo huo tukiangazia Bournemouth, klabu ya Bournemouth walioingia ni Alex Scott kutoka Bristol City kwa thamani ya euro milioni 25, Max Aarons akitokea Norwich City kwa thamani ya euro milioni 7. Wakati huo Romain Faivre akitokea Lyon kwa thamani ya euro milioni 12.8. Wakati huo Justin Kluivert akitokea Roma kwa thamani ya euro milioni 9.5. Hamed Traore akitokea Sassuolo kwa euro milioni 20. Milos Kerkez akitokea AZ Alkmaar kwa euro milioni 15.5. Ionuț Radu akitokea Inter Milan kwa mkopo. Tyler Adams akitokea Leeds kwa euro milioni 24. Wakati huo Luis Sinisterra akitokea Leeds kwa mkopo. Waliotimka kwenye klabu hii ya Aston Villa ni Siriki Dembele, Benson Person, Christian Saidi, Jeff Solema alitimkia Crystal Palace, wakati huo Siriki Dembele akitimkia Birmingham. Nao Junior Sansas umemwacha huyu, alivunjiwa kandarasi. Wakati huo Dennis katimkia Kilmarnock kwa mkopo. Wakati huo huo tukiangalia mwingine ni James Lee ametimkia Blackburn kwa mkopo na Jaidon Anthony ametimkia Leeds kwa mkopo. Brentford nao walioingia ni Nathan Collins kutokea Wolves kwa thamani ya euro milioni 23, Romeo Beckham mtoto David Beckham akitokea Inter Miami na Ethan Pereira akitokea Rochdale kwa thamani isiyowekwa wazi, Mark Franklin yeye akitokea Freiburg kwa euro milioni 11, Ji-sung Kim akitokea Tottenham kwa ada isiyowekwa wazi, wakati Kevin Schade akitokea Freiburg kwa euro milioni 20. Ethan Laidawol yeye akitokea Hibernian kwa thamani isiyowekwa wazi, Neal Maupay akitokea Everton kwa mkopo. Walioondoka ni yule golikipa alienda Arsenal David Raya, Mats Bidstrup yeye ameenda Red Bull Salzburg, Halil Dervişoğlu ameenda Galatasaray, Alex Gilbert ameenda Middlesbrough, Pons Johnson ameenda Malmo. Wakati huo huo Matthew Cox ameenda Bristol Rovers kwa mkopo. Wakati huo huo pia Daniel Oyegoke naye ametimkia Brentford kwa mkopo. Tukiangazia pia wengine walioachwa ikiwemo Lucas Vine, Marcos Rees, Nico Jones, Lankan Brock, Lloyd Leisler naye ameachwa. Tuangazie klabu hii ya Brighton. Brighton walioingia ni Carlos Baleba akitokea Lille kwa euro milioni 23.2, Bart Verbruggen akitokea Anderlecht kwa euro milioni 10.3, Mahmoud Dahoud akitokea Borussia Dortmund kwa thamani isiyowekwa wazi, Igor Julio akitokea Fiorentina, Joao Pedro akitokea Watford na Igor Julio kutokea Fiorentina pia akiwa na thamani ya euro milioni 14.5. James Milner akitokea Liverpool, mzee mzima huyu, Jacob Slater akitokea Preston, Noel Atom akitokea RB Leipzig, Ansu Fati akitokea Barcelona, kinda huyu akaja kwa mkopo. Walioondoka sasa, Alex Mac Allister Liverpool kwa thamani ya euro milioni 35, Robert Sanchez akienda Chelsea kwa euro milioni 25, Moises Caicedo akivunja sajili rekodi ya sajili kwa kwenda Chelsea kwa euro milioni 115 milioni. Tyler Richards ameenda QPR, Reda Kada ameenda Reims, Feyenoord wamemchukua Antife Songui, Teddy Jenks ameenda Forest Green Rovers, Haydon Roberts kwenda Bristol City. Wakati huo huo Jack Spong amekwenda Queens Park Rangers. Amekwenda pia James Bidel ameenda Oxford United na wengine kibao kibao katika klabu ikiwemo Jeremy Sarmiento ambaye amekwenda West Brom kwa mkopo, Abdallah Sima amekwenda Rangers pia kwa mkopo, Mark Leonard amekwenda Northampton kwa mkopo, Aaron Connor amekwenda Hull City, Dennis Undav amekwenda Stuttgart, Jens Weah amekwenda Blackpool kwa mkopo. Wakati huo Meko Albowing amekwenda Hertha Berlin kwa thamani ya euro milioni 2. Wakati huo walioachwa ni Toby Bali, Billy Clark, Matthew Vertin, Todd Miller, Sam Packham, akiwemo pia Laurent Tolaji na Ben Wilson. Cameroon Rupino na amekwenda Cheltenham kwa mkopo, Yasin Ayari amekwenda Covent kwa mkopo na James Fugo amemalizia kwenda Hull City kwa ada isiyowekwa wazi. Tuhamie klabu ya Burnley. Burnley walioingia ni Noan Masego kutoka Bristol City, Hannes de Croix akitokea Anderlecht, James Trafford akitokea Man City kwa thamani ya euro milioni 19, Zeki Amadou akitokea Basel, Jordan Beyer akitokea Borussia Mönchengladbach, Luca Koleosho akitokea Espanyol, Michael Obafemi akitokea Swansea, Dara O'Shea akitokea West Brom, Lawrence Vigreux akitokea Leyton Orient, Nathan Redmond akitokea Besiktas, Jacob Bruun Larsen akitokea Hoffenheim kwa mkopo. Wakati huo Wilson Obet akitokea Troyes kwa ada isiyowekwa wazi, Aaron Ramsey akitokea Aston Villa kwa ada isiyowekwa wazi. Pia Michael Tress akitokea Genk kwa mkopo. Wakati huo waliotolewa ni Bobby Thomas akienda Coventry, Ashley Barnes akienda Norwich bure, Lucas Jensen akienda Lincoln bure, Will Norris akienda Portsmouth bure, Lewis Thomas akienda Orient bure, Matthew Lowton akiwa ameachwa, Michael Mellon akienda Morecambe kwa mkopo, wakati huo Luke Msinala akienda Stoke City hao kwa mkopo, wakati huo huo Stoke Twine akienda Hull City kwa mkopo na